Yaani Mama Jennifer mwenyewe kajiona wa maana leo kunisema. Kunichamba sijui sifanyi kazi sijui vizuri. Wakati kazi zote nayafanya zinaenda sawa. Leo sijui amepatwa na nini. Sasa mimi sitojali amepatwa na nini. Nitamkomesha. Nimepanga kabisa nitamkomesha. Narudisha majeshi yangu ya zamani. Nianze kuwafanyisha kazi humu ndani. Mpaka waamke asubuhi wamechoka na mimi naamka nikiwa bado nina nguvu zangu. Sitaki kujichosha na kazi. Nitawafanyisha wote kazi kama nilivyofanya zamani. Nadhani hanijui vizuri. Siku akinijua atakuwa na adabu. Mimi nitamuonyesha nakwambia. Sasa subiri nimtafute bibi yangu. Anijie hata usiku huu ili kesho nije kuanza kazi. Jennifer, nimemwona Damian leo huku library. Leo amekuja library. Nashangaa kwa nini haji chuoni. Au leo nimemuona chuo? Mimi hata simuoni rafiki yangu. Atajua maisha yake. Hata chuoni pia sijamuona. Na hivi tunakaribia mitihani, sijui anawaza nini yule mwanaume. Atajua mwenyewe na mipango yake, lakini sisi hatuhusu. Tuconcentrate tusome kwa ajili ya mitihani. Si unajua mitihani inatusubiri. Ni kweli rafiki yangu. Labda yeye ameamua kuja kusomea huku, anaogopa kuja chuoni. Inawezekana anakuogopa kwa sababu hajapata kile ambacho alikuwa anakitafuta. Sasa atakujaje? Ukimuuliza atakupa jibu gani? Ndio maana kaja kujisomea zake huku library ili msionane, lakini sasa tushamuona. Haha. Haki ya Mungu. Tuendelee kusoma bwana, tuachane naye.
Aise, Jennifer na rafiki yake wale wamekaa pale. Nadhani watakuwa hawajaniona. Acha nijibanze huku huku, maana nitajiaibisha sana nikijionyesha mbele zao. Kile ninachojitahidi kukitafuta sijakipata. Sasa nitampa majibu gani yule binti? Ataniona tu mimi wa ajabu sifai. Acha nijisomee fasta niondoke hapa kabla hawajaniona, maana itakuwa aibu kabisa na wataanza kuniumbua na kunishushua. Ah, sijui nitatumia mbinu gani si kupata picha ya Damian. Sielewi kabisa, nishachanganyikiwa. Sina mawazo mengine tena, sijui itakuwaje. Acha nijitafutie sehemu nijibanze nitulie kwanza. Nifanye hii kwanza hii mitihani, nikimaliza ndio niendelee na lile jambo. La sivyo nitajikuta na feli bure kwa ajili ya vitu ambavyo hata kwa upande mwingine havinihusu. Lakini nimejikuta tu nakazania kumtafutia kitu ambacho hata hakuniomba. Da, haya mapenzi bwana, da.
Mama wa Kiarusha, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu na kuja hapa. Nimefurahi kwa kweli.
Usijali wewe binti mrembo. Haya, niambie nini ambacho umefanya uniitie hapa? Ulishindwa kuniambia kwenye simu. Kitu gani hicho ambacho umeniitia? Mimi nikadhani kuna dili lingine eti au kuna dili eti. Niambie vizuri mapema.
Hapana, sio kuhusu dili, lakini hili jambo linahusiana na vile vile kuhusu lile dili letu lile. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Nadhani utanisaidia. Mama Mwajuma, naomba usiniangushe.
Sasa na wewe Kidawa, si useme haraka haraka hilo jambo niweze kuelewa mapema. Unajua unavyoanza kuniambia ambia mara utanikubalia mara nini. Wewe sema tu direct. Mimi nitaangalia kama nitaweza ama la. Maana sasa ukianza kuzunguka huku na huku, unanichelewesha eti. Nina mambo mengi ya kufanya. Mimi sipendi kukaa sehemu moja eti. Nahangaika hapa na kule niweze kupata chochote. Si unaelewa, niambie basi ni kitu gani?
Mama Mwajuma, acha basi na wewe ukali. Taratibu tu tutafika tunapotaka. Okay, basi sikiliza. Ishu yenyewe ni kwamba kuhusu yule rafiki yako yule Asha mnaishi pamoja. Nilikuwa nakuomba kitu. Kama itawezekana, uweze kujitenga ukae mbali na yeye kidogo. Yaani hii itatusaidia katika lile swala letu. Itatusaidia pia katika ile siri kutokufichuka. Si unajua ile? Au yani kukaa mbali na maanisha labda uhame, uhamie sehemu nyingine, utafute nyumba nyingine ya kupanga ili msiwe tena karibu, na ikiwezekana urafiki upungue kidogo kidogo. Ndio hilo tu nilikuwa nakuomba rafiki yangu. Naomba unisaidie kwa hili swala tafadhali.
Yaani wewe Kidawa, hilo swala mbona ni gumu eti? Mimi nitawezaje kuhama katika ile nyumba? Unajua ile nyumba ipo karibu na mjini na hivi vyumba ni bei rahisi eti. Ni sehemu ambayo mimi naweza nikalipia kodi kwa wakati. Sasa ukiniambia nihame utakuwa umenipa wakati mgumu sana. Na kwa upande mwingine tukiweza kumwambia labda Asha aweze kuhama, mama atauliza maswali mengi. Si unajua ile ni cha mdomo mdomo sana.
Utauliza tu maswali mengi, kwa nini nihame? Kwa sababu gani? Yani sababu za msingi. Yani ni vitu ambavyo haviwezekani kabisa. Kwa upande wangu pia naona kama ni ngumu. Sielewi nitakusaidia vipi Kidawa, nisamehe kwa kweli. Hii itakuwa ni ngumu eti. Pale nishapazoea, ni karibu na mjini napata madili mengi eti.
Jamani rafiki yangu, tupo kwenye wakati mgumu sana. Tunaomba utusaidie, tufikirie tafadhali. Usitupe jibu la haraka haraka, mimi nakuomba. Wewe nenda nyumbani alafu kafikirie. Sikia nikwambie, tunaweza tukakusaidia ukatafuta nyumba nzuri mbalimbali kidogo na yule binti. Alafu tunaweza tukakusaidia kukulipia hata miezi ya mwanzo ya kodi. Ili mradi tu jambo letu lisiharibike, si unaelewa? Haya mambo yakiharibika, sisi tutakuwa kwenye wakati mgumu sana. Tusaidie sana mama Kiarusha, tusaidie tafadhali. Hautakuwa mbali sana na mjini. Mimi najua wewe ni mama wa mishemishe, hautakuwa mbali. Tufikirie tafadhali. Usitupe jibu la haraka haraka hivyo, usikatae mapema hivyo please.
Aisee Kidawa, hilo swala ni gumu eti. Hivi naliona jambo rahisi? Sio rahisi hata kidogo. Alafu kwa upande mwingine, mimi sipendi kuhamahama eti. Kila ninapohama lazima nivunje vitu. Vitu vingine navipata kwa gharama eti. Alafu nikihama vinaanza kuharibika, kufanya nini? Kwanza kuhangaika na madalali kupata nyumba mpya nyingine ni kazi. Na chumba cha bei rahisi ni kazi sana. Yaani hata sijui nikusaidieje jamani we Kidawa. Sijui kabisa. Na yule ndio shoga yangu ndio amehamia pale na muda mrefu kuliko hata mimi. Sidhani kama yeye anaweza kutoka. Da, sielewi eti. Lakini acha nikafikirie fikirie basi. Kama nitapata jibu zuri, nitaweza kukuambia basi. Ila kwa sasa hivi naona kama ni jambo ambalo ni gumu kwangu.
Mama wa Kiarusha, nakuelewa sana. Hizo ni changamoto kweli za kuhama, mimi pia huwa sipendi. Lakini tunaomba utusaidie. Wewe angalia hili swala. Ile siri ikifichuka, mimi nitakuwa wapi? Mwanangu Derek atakuwa wapi? Sielewi kabisa nini ambacho kitatupata. Kwa hiyo tufikirie tafadhali, tutakusaidia. Naomba tu ukalifikirie hilo swala, sawa? Haya basi, ni hayo tu ambayo nilihitaji kukuambia. Basi ninachokuhitaji tu ukafikirie rafiki yangu. Tutaonana basi ukiwa unajibu. Na usichelewe sana tafadhali. Kabla Asha na mama Jeni hawajaonana, wakaanza kumwaga umbea, si unajua tena mwanamke na mwanamke wakikutana lazima wataongelea hata na vitu ambavyo sio vya muhimu. Utakuta washaanza hata kunidiskasi au kukudiskasi hata wewe, si unajua tena.
Haya basi sawa, mimi nitaenda kulifikiria hili swala. Lakini si ungeniambia tu kwenye simu eti. Yaani umeniita mpaka hapa kweli kwa ajili ya kuniambia hilo swala? Umenipotezea hata muda wangu kabisa. Ungeniambia tu kwenye simu. Poa basi tutaonana, acha nikafikirie kidogo. Sasa Kidawa asipofanikiwa kumshawishi yule mama, sijui tutafanyaje kuwatenganisha wale watu wawili. Wakianza kupiga stori zao tutaanza kuumbuka eti. Sielewi tutamshauri vipi huyo mama. Hii swala ni gumu kabisa. Imefikia kipindi ambacho stress zitaanza tena upya. Daktari wangu alishaniambia nisiwe na stress zingi. Sasa naona stress zitaanza hivi karibuni. Sijui nitafanyaje ili niweze kumtenganisha yule mama pamoja na huyo rafiki yake Asha. Sielewi kabisa kama Kidawa ameshafanikiwa ama la. Kwa kweli tuko katika wakati mgumu.
Nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Sijui nitamshawishi vipi mama wa Kiarusha aweze kunielewa ili aweze kukaa mbali na yule Asha yule. Naona sasa itakuwa ni ngumu. Hatujui ni lini watakutana hao watu wawili. Wanaweza wakafichua siri siku yoyote. Anaweza akamchunguza huyo mama Kidawa, mama Mwajuma, alafu akajikuta anapiga story na mama Jeni. Hali itakuwa ni mbaya zaidi pale ambapo utaanza kutuzungumzia sisi. Mwisho wa siku utajikuta tu yule mama anagundulika kwamba yule mama sio mama wa kweli, ni mama wa uongo. Yaani mama tu wa mchongo. Da, hali itakuwa mbaya kwetu. Na mwanangu ataanza kuwa na katika maisha magumu. Atafukuzwa pale, ni sifa zake zitaanza kuwa mbaya, maana na yeye ameshiriki katika uongo. Mimi sitaki kabisa amtokee mwanangu. Sijui hata nifanyeje. Da, ee Mungu nisaidie.